Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeanza kusikilizwa tena katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfan Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi imeanza leo Jumanne tarehe 26 Oktoba 2021 mbele ya jaji mpya Joakim Tiganga aliyepewa jukumu la kusikiliza baada ya kujitoa kwa jaji kiongozi Mustafa Siyani. Siyani alijitoa kusikiliza ikiwa ni siku chache zimepita tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipomteua kuwa jaji kiongozi, hivyo kusema kwamba kwa majukumu hayo asingeweza kuendelea nayo. Kabla ya kuanza leo Jumanne, Jaji Tiganga ameanza kwa kusema na nukuu, tarehe 20 Septemba wakati Jaji Siyani akitoa amri ya kujitoa alisema jaji mwingine atakuja na jaji mwenyewe ndio mimi. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya 2019, napenda kuwataarifu kwamba naendelea na shauri hili kwa sababu ambayo jaji aliyekuwa akisikiliza alizitoa wakati akijitoa. Kwa sababu hiyo, shauri litaendelea kwa kuruhusu jamhuri kuleta shahidi wake. Mwisho wa kumnukuu. Mara baada ya kueleza hayo, upande wa mashtaka ukiwakilishwa na wakili mwandamizi Robert Kidando kueleza wanaweza kuendelea na ushahidi, na tayari shahidi kamanda wa polisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai yupo mahakamani. Jaji Tiganga akatoa maelezo kwamba aitwe na akaitwa kuanza kutoa ushahidi kwa kusoma maelezo ya onyo ya mshtakiwa Adam Kasekwa. Awali kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi Peter Kibatala alisema mawakili sita akiwemo na yeye watamtetea Freeman Mbowe, huku mshtakiwa wa kwanza na watatu katika kesi hiyo wakiwakilishwa na mawakili wawili na wa pili akiwakilishwa na mmoja. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Bado tuko mahakamani na hapo baadaye muda si mrefu tutaendelea kukupa taarifa zinazojiri mahakamani hapa. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.